Idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhaba alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 49 kwenye sura yetu hii ya 8, Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa somo la kufahamu tofauti ya imani za watu. Hata mkiwa mmejumuika kwenye community ya watu wanaoitwa Waislamu, bado Waislamu huwa wanatofautiana, hawafanani. Idh yaqulu almunafiqun, kumbusha katika kitabu hiki Muhammad maneno walioyasema wanafiki. Wanafiki ni Waislamu, wametamka shahada mbili, msikitini wanakuja kusali, Ramadhani wanafunga, hija wanakwenda, wanatoa zaka na sadaka sometimes, japo kwa shingo upande, lakini wanaitwa jina hilo kwa sababu wanachokisema na wanachokitenda hakioani na nyoyo zao zinavyoitakidi. Kwa hiyo mnafiki huwa ni mtu, wasomi wanamwita double standard. Unamuona kwa sura nyingine kwa dhahiri, lakini ndani anakuwa yuko tofauti na vile unavyomdhania au unavyomuona. Sasa hata katika taswira hii ya maisha ya kijamii, wakati wa mtume mwenyewe, mtume yuhai, kuna wafuasi wake machoni mwa dunia wanaonekana ni wafuasi wa Muhammad, Waislamu, lakini huku ndani unawakuta hao wafuasi wenyewe wamegawanyika, wako katika picha tofauti. Sasa yamepita yaliyopita tuliosimuliwa huko tangu mwanzo wa sura. Hapa Allah anatuambia baada ya tukio lile la vita kumalizika, yaliyokuwa yanapatikanwa ndani ya kundi hilo la watu wachache wa Waislamu au hao 313, wengine walikuwa hawana mtazamo mzuri kiimani kwenye dini. Sasa Allah anasimulia hivi: idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, kumbusha waliposema wanafiki pamoja na wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi. Kwa hiyo hapo itakuwa kama kuna makundi matatu ya watu wanasimuliwa. Kuna waumini safi, wale ambao wakiagizwa hutekeleza agizo, wakifahamishwa jambo wanaelewa somo, wakihamasishwa wanahamasika haraka, wakionywa jambo wanaonyeka. Hawa ndo wanaitwa waumini. Lakini katika waumini kuna ambao wako kinyume na hivyo, sura yao ya muonekano wa nje nyingine, na ndani ya nyoyo zao wana itikadi nyingine. Na kuna wengine si wanafiki, waumini wazuri tu, lakini hii imani ina vigezo vyake. Kwao hawa vile vigezo vya imani havijatimia. Kwa hiyo kama imani yao vile haina chaji, ingekuwa simu tungesema battery low. Umefahamiana eh? Hao ndo wanaambiwa wana maradhi nyoyoni mwao. Maradhi yao ni weakness ya kiimani. Kuna waumini wazuri wako sawa tu, na kuna waumini wako dhaifu katika imani yao, hawako sawa. Lakini kuna wengine waumini machoni mwa watu, lakini kiuhalisia sio waumini kabisa. Pia ni somo kwa mtu anayetaalaki na mambo ya uongozi, anapaswa awe mwerevu kwenye anga hizi, kwamba chini kwenye watu nawaongoza hawawezi kuwa na uniformity Kwenye masala ya aqida. Kwa hiyo natakiwa niwe na werevu wa kujua, hasa wakati wa kugawa majukumu, kutoa maagizo, agizo gani ninampa nani na nani hapaswi kupewa agizo fulani. Kwa hiyo kundi ni kundi kubwa la watu, kimtazamo wanaonekana wana mrengo mmoja, ni Waislamu waumini, lakini wana tofauti tofauti za kiufundi. Idh yaqulu almunafiquna, kumbuka ewe Mtume, waliposema wanafiki, si wanafiki peke yao, walladhina fi qulubihim maradun, na wale Waislamu ambao nyoyoni mwao mna maradhi, sio blood pressure hiyo wala hypertension, ni maradhi ya upungufu wa imani. Imani yao kwa Mungu haiko sawa, imani yao kwa Mtume haiko sawa, imani yao kwenye Qur'ani haiko sawa. Kwa hiyo wana weakness, hiyo ndio inaitwa maradhi. Kwa hiyo kuna wanafiki wanajulikana, hawa hamnazo, ni makafiri waliojificha ndani ya Uislamu, hawaupendi hata kuusikia, hawautaki hata kuuona, lakini wanashindwa kuexpose hisia zao kwa usalama wao binafsi na mali zao. Wanabaki wajionyeshe kuwa ni Waislamu ili wabaki salama. Lakini kuna wengine wana ugonjwa wa kutokukamilika imani zao, na hawa hawasomi maagizo sawa sawa. Mumin, lakini jingine anasema hili alikuelekea, sikubaliani nalo. Kwa hiyo kuna wanafiki hapo na kuna watu ambao wana udhaifu wa kiimani. Kwa istilahi ya kidini wameambiwa wana magonjwa nyoyoni mwao. Hawa walikuwa wanasema wakati wa kushushwa maagizo magumu kama hayo Allah aliyoyafanya, piganeni na hawa jamaa, leo nataka niondoshe jeuri yao, leo nataka niangushe dhamira yao, piganeni mtashinda. Sasa wanafiki na wale wenye magonjwa moyoni walipowaona waliokuwa tayari kutekeleza agizo, wakawavunja moyo kwa kusema maneno haya, na hayasemwi siri siri, yanakuwa yanazagaa miongoni mwao, kwamba kuna watu wanasema gharra haulai dinuhum, au watu wengine imani zao sizo za kawaida, wanajidanganya. Hawa ndo wakupigana na wale wanatafuta kujiulisha bure. Hivi sio vita bwana, hivi ni mauaji tu, tunapelekwa tukafe, hatuendi kupigana. Kama walivyosema kwenye sura ya 3 tumepita kule kwenye Ali ya Imran, wamesema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, kama tungejua tunakoenda tunaendea vita tungekufuateni, lakini huko hatuendei vita, mnatupeleka tukauawe. Maamuzi wanayo wenyewe, hawasikilizi agizo la kiongozi. Wakiagizwa jambo wanalitathmini lile agizo, alafu wao wanakuja na maamuzi yao wenyewe binafsi, sema kwa hapa hapana, sitekelezi, sendi, sitaki. Wakati kwenye dini hakutakiwi kuwe na ukomalivu kama huo. Gharra haulai dinuhum, hawa jamaa dini yao inawadanganya. Wakiambiwa Mungu atawasaidia wanaamini tu, wakiambiwa watashinda wao wanaamini tu, kila wanachoambiwa wanaamini. Sasa imani gani ya kibubusa? Wanajidanganya. Allah akasema katika kuwajibu walioeneza maneno hayo, waman yatawakkal ala Allahi, katika waumini yoyote yule anayemtegemea Allah, fa inna Allaha azizun hakim, aelewe kategemea mahala sahihi. Allah ana nguvu zisizoshindwa na hufanya mambo yake kwa hikma kubwa. Jawabu ya wale ambao wanafikiri mambo yanaenda kwa mujibu wa akili zao, elimu zao, rai zao, wanaambiwa kwenye imani hakuna hicho kitu. Walau tara, na lau ingelikuwa unaweza kuona sasa hivi uko duniani, haya mambo yanosimuliwa ya akhera, au Ya wakati mtu anahama kutoka duniani kwenda akhera. Anaambiwa Mtume na anaambiwa kila mwenye kusoma maneno haya. Kwa hiyo ukisoma hayo maneno ujione kama ndo unaambiwa wewe. Walau tara, lau ingelikuwa inawezekana wewe kuona sasa hivi, kama ungeona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale malaika wanapochukua roho za makafiri. Unasoma kwenye Qur'ani kuna idara mbili za malaika watoa roho, kuna wanaziati gharqa wanashitati nashta. Mazingira yanakuwa tofauti inapochukuliwa roho ya mtu muumini mtiifu na roho ya asiyekuwa muumini. Sasa unaambiwa wewe unaweza kusoma au kusikiliza maneno haya, ingelikuwa kuna uwezekano wa wewe kuona, walau tara, lau ungeliweza kuona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale ambapo malaika wanawatawafisha, wanachukua roho za makafiri. Huoni, lakini ingelikuwa unaona, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawafanyia fujo, wanachukua roho tena kwa nguvu, maumivu yanakuwa makali, mtu anakuwa anapigwa mbele, usoni na nyuma, yani inachukuliwa roho na huku anapigwa pigwa makofi, kama kachukuliwa kwa Tanganyika jeki na polisi, buti, kibao, kisugudi, hii shenzi we, maneno mabaya mabaya, unaenda. Kwa hiyo malaika wanachukua zile roho kwa nguvu, alafu wanawafanyia fujo wale wanaokufa wakiwa makafiri. Nyinyi mmetumia neema za Allah alafu hamumtambui, mmekufuru. Lakini wewe uliye hai huoni hayo yanayotendeka, hata kama anayekufa ni baba yako anakufa, wewe unaona anavyougulia machungu tu, kageuka mara kulia mara kushoto, nasema leo hali si nzuri mzee. Hujui kinachotokezea pale. Watu wabaya wakichukuliwa roho zao wanachukuliwa kwa fujo, malaika wanawapiga na huku wanawaambia maneno mabaya mabaya. Kwa mfano, dhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu ya kuungua. Dhalika bima qaddamat aydikum, yanakufikeni haya kwa sababu ya kilichotangulizwa na mikono yenu. Amali zenu mbovu ambazo maisha yote mlioishi mlikuwa mnafanya ndo zinasababisha matokeo haya. Yani unaambiwa na sababu, haya umeyataka mwenyewe, ishi kinachokukuta sasa hivi ulikiandaa, kwa hiyo onja sasa. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya ni kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na muelewe Allah huwa si mwenye kumdhulumu mja yoyote. Allah hadhulumu waja wake. Hichi kinachokukuta ulikiandaa mwenyewe, sasa sisi tunatekeleza tu. Lakini kwa sababu sasa hivi wewe uko hapa huoni, ndo huoni, lakini ungelikuwa unaweza kuona, wewe ungetaadabu unapoona mwenzako roho inachukuliwa vibaya, lakini huoni. Kaondoka na wewe kakuachia baa, unarithi baa yake, unayafanya yale yale. Kaondoka, alikuwa na mikataba yake ya riba, na wewe unaendeleza vile vile. Kaondoka na danguro lake, na wewe unalihuisha vile vile, unafanya yale ambayo hayatakiwi. Ulikuwepo roho ilipochukuliwa, lakini hukuona ile hali ya anayechukuliwa roho. Unajisikia uko safe kabisa, uko salama tu. Kwa hiyo tuanze kusoma hiyo aya 49, tuangalie kama muda utaruhusu. Kadiri wakati wetu utakavyoturuhusu ndipo tutakavyoendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, Kumbuka au kumbusha waliposema wanafiki na wale watu ambao wana udhaifu katika imani zao, walisema maneno mabaya. Agizo limetoka kutoka mbinguni, kapewa Mtume, tena ni kwa aya ya Qur'ani, na Qur'ani ndiyo mwongozo wa waumini, na mtume wao ndo anayesimamia hiyo miongozo. Sasa anasimamia operations, watu wana misbehave, wanasema watakayo, wanafanya watakayo. Maana yake ni kwamba lau tara idh yaqulu, waliposema, hina qala ahlu nifaqi, maana yake pale waliposema wale watu wenye tabia ya unafiki, alladhina, wanafiki ni watu ambao adhharu limana wa abtanu lkufra, nje kwa dhahiri wamejidhihirisha kama waumini, nje muonekano wao wanajionyesha ni waumini, lakini nyoyoni mwao ni makafiri, typically makafiri. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakiwa misikitini na kwenye occasion za kidini pamoja na Waislamu, wanawaambia Waislamu, sisi ni Waislamu wenzenu, tuko pamoja, hamuwezi kuwakataa. Mnawashirikisha kwenye mambo ya kijamii. Lakini wakitoka wakijiengua kutoka kwenye jamii ya Kiislamu, wakikaa kando na watu wao makafiri, wanasema vingine, na wale wanawaambia mazuri vile vile. Waumini wamewaambia mazuri, sisi ni wenzenu, tuko pamoja na nyinyi, kubwa dogo, zuri baya, tuko pamoja. Lakini na wakenda kwa makafiri wanawaambia maneno mazuri hivyo hivyo, inna maakum, sikilizeni wazee, washikaje, sisi tuko pamoja na nyinyi. Mkituona tuko kule na wale jamaa msikitini, msituhesabu wale ndo wenzetu, hatuna mpango nao. Innama nahnu mustaziun, sisi tunawafanyia istihzai tu ili yetu yaende. Dini gani ile bwana? Misimamo gani ile walionayo? Sisi tuko pamoja na nyinyi bwana wenzetu makafiri. Sasa huku wanatafuta ofa na huku wanatafuta ofa, kila mahala anataka atambuliwe positively, mie mwenzenu, mie mwenzenu. Anachukua siri za huku akaleta huku kwa manufaa yake, na anaweza akachukua siri za huku akaleta huku kwa manufaa yake, alimradi anakuwa undefined, haeleweki, asomeki. Kwa hiyo watu hawa ni hatari mno. Mtume ndo anaambiwa kumbuka na ukumbushe watu, hina qala ahlu nifaqi, pale waliposema watu wenye tabia ya unafiki, alladhina, na watu hawa ni watu ambao adhharu limana, wamedhihirisha imani machoni mwa watu, wanaonekana ni waumini, wa abtanu lkufra, lakini wameficha ukafiri nyoyoni mwao. Ule ukafiri ni siri yao, kilicho wazi wanachokionyesha wakiwa kwenye community ya Waislamu wanaonyesha Uislamu, lakini nyoyoni umeficha ukafiri. Na wanakuwa hivi lidhafi i'tiqadihim billahi, Allah wanamuelewa vibaya. Ni udhaifu wa kuitakidi kwao kumuitakidi Allah ndio unaowafanya waamini hivyo. Kama hawamuelewi elewi vile Mola wao, kama wanaona haya mambo mengine hala huyo Mungu hayamuhusu, tunaambiwa tu Mungu ana mambo yake huko, sisi tuko huru kivyetu, kimpango wetu na mambo yetu. Wanaitakidi hivyo. Kwa hiyo naona anayo right ya kufanya kila linalowezekanwa, madamu anaweza kulifanya atalifanya tu, na kama kapewa agizo anaona anayo right ya kulikataa, madamu yeye binafsi hayaoni manufaa yake. Huyu unakuwa mtu mnafiki.
Dhahiruhu maliha, dhahiri yake anaonekana mtu mwema wa kheri, wa batinuhu qabiha, lakini siri yake ni mtu mbaya sana, mnafiki. Sasa Mtume anaambiwa ulikuwa nao watu kama hawa na wamesema maneno. Wamesemaje? Alladhina almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, wanafiki na wale Waislamu ambao wana udhaifu wa kiimani kwenye nyoyo zao. Maana mtu imani yake dhaifu, haelewi hasa uhalisia wa imani. Akisikia maneno ya mnafiki yanamuathiri, anaona jamaa kaongea point, kanyosha maelezo, anaungana nao. Kutaka mtu awe na imani madhubuti, imani iliyokuwa iliyokomaa, ndo ajue kujaji mambo haswa haya ya kiimani. Lakini kama imani dhaifu, utaburuzwa na kila mtu, atakupeleka anakotaka. Kwa hiyo wanafiki na wale wenye magonjwa nyoyoni walikuwa wanaeneza maneno kwenye jamii ya Waislamu, wanawasema vibaya Waislamu kwa kusema gharra haulai dinuhum, hawa hii dini wameichukua vibaya, imani yao sasa hivi wala haifanani na utu, hawako sawa. Gharra haulai dinuhum, dinuhum gharrahum, dini yao imewadanganya hao. Yani ightarra almuslimuna bidinihim, hawa Waislamu wanadanganyika sana kwa hii misimamo ya dini yao. Yani wanajiona kama wanaweza vile, wanajikweza kukadiria mambo sio saizi yao. Faadkhalu anfusahum fima la taqata lahum, wanajiingiza kwenye majanga ambayo hawana uwezo nayo. Wanafiki hao. Si ameambiwa badala ya kuvamia msafara wa biashara, hapa walikuwa wako sawa, sababu tutapata kitu kidogo cha kujikimu kimaisha, tuwanyang'anye wale mali tukatumie, na hili jepesi linawezekana. Walipoambiwa achaneni na msafara, kabilianeni na jeshi, waliokuwa wako tayari kutekeleza agizo wakavunjwa moyo na wale ambao hawako tayari kutekeleza agizo, wakuambia nyinyi mmedanganyika, imani haiko hivyo. Ukiambiwa na wewe uongeze ya kwako, wale mnapigana nao vipi sasa? Kwa nguvu gani mlionayo? Mmejidanganya. Pale hakuna kupigana, pale mnaenda kununua kifo. Wanawasema hawa waumini dini yao inawadanganya. Na imewadanganyaje? Imewadanganya dini yao. Faadkhalu anfusahum fima la taqata lahum bihi, wamejiingiza wenyewe kwenye jambo ambalo hawana uwezo nalo. Qala taala fi jawabihim, Allah mtukufu katika kuwajibu watu wenye kueneza maneno kama haya ya kuvunja moyo, kasema hivi katika kuwajibu, kawaambia waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Kama miongoni mwa waumini wako ambao kweli wanamtegemea Allah, waelewe Allah ana nguvu, hashindwi na lolote, lakini hapelekeshwi na fikra za viumbe wake, kwa sababu Allah hufanya mambo kwa muktadha wa hikma, analiweka kila jambo mahala pake stahili. Kwa hiyo hapa ndo wanapopimwa mwenye imani ya kweli upande wa Mola wake. Kama umemtegemea Allah, Allah yuko pamoja na wewe na hatakuangusha, mambo yataenda kama yalivyopangwa. Sasa kama kuna anayejitegemea mwenyewe, huyu ndo anayekuwa na mashaka kama haya. Hufikiri mambo yote yanafanyika kwa ujuzi wake. Sio kila kitu kinafanyika kwa ujuzi wako wewe, na kuna mengi unayafanya, unayapanga, unayakadiria kwa ujuzi wako na hufikii malengo, kwa sababu haliwi unalotaka, ila huwa linakuwa analolitaka aliyekuumba.
Wewe unaweza ukawa na malengo yako umeyakadiria vizuri tu kitaalamu, lakini aliyekumiliki akisema hataki akupe unachokitafuta, ukipati ng'o. Sasa waman yatawakkal ala Allah, yoyote katika waumini anayemtegemea Allah, fa inna Allaha azizun hakim, aelewe kwamba Allah ni mwenye nguvu ya kutokushindika, hashindwi na jambo, lakini nguvu zake hazitumii kibabe ovyo ovyo. Hakimun, anaendesha mambo yake kwa hikma kubwa, kila jambo analiweka mahala pake. Waman ya'tamid ala Allahi, mtu yoyote anayemtegemea Allah, wayathiq bihi, akajifungamanisha naye kwa kumwamini, fa inna Allaha nasiruhu, mtu kama huyo Allah atamnusuru tu. Allah atakuwa ni mwenye kumnusuru mtu huyo, lianna Allaha azizun, kwa sababu Allah sifa yake ni aziz. Ai, maana ya aziz ghalibun la yughlabu, siku zote yeye ni mshindi na ashindwi na chochote. Anachopanga yeye lazima kiwe, hakuna wa kukikwaza. La yughlabu man istajara bihi, anayetaka hifadhi, msaada, himaya kwa Allah, kwa uhakika, kwa imani yake, wallahi hashindwi. Kama umemtegemea Allah, wewe sio wa kushindwa. Ukimtegemea Aziz, na wewe unakuwa kwenye izza, lazima ushinde tu. Ila Allah pamoja na nguvu zake, hakimun fi afalihi wa sun'ihi, ana hikma kubwa kwenye matendo yake anayoyafanya na kazi zake anazofanya mbalimbali. Hufanya kila kitu kwa hikma. Walau tara, lau ingelikuwa inawezekana wewe kuona, kama ungeweza kuona wewe unayeambiwa maneno haya, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, pale ambapo malaika wanachukua roho za watu waliokufuru. Manake kuona huoni sasa hivi, lakini kwa mfano kama ungeliweza kuona ile picha pale inayotendeka, basi ungejifunza jambo, usingekuwa na jeuri hata kidogo. Ai, maana yake lau raaita wa shahidta au shahadta, kama ungeliona ukashuhudia kwa macho yako, ayuha almukhatab, ewe unayesemeshwa maneno haya, au ayuha sami, au ewe unayesikia maneno haya, kama ingelikuwa kuna uwezekano wa wewe kuona halatuhum, hali yao hawa watu wanaokuwa makafiri, hawamwamini aliyewaumba. Halatuhum bibadri, ungelikuwa unaweza kuiona hali yao pale kwenye eneo la Badri, kwenye uwanja wa Badri. Hina taqidu malaikatu ladhabi arwahuhum au takbidu malaikatu ladhabi arwahuhum, wakati malaika wanaochukua roho walipokuwa wanachukua roho zao. Ingelikuwa una uwezo wa kuona, ungeliona mambo ya ajabu. Lau raaita wa shahidta ayuha samiu almukhatab, lau ingeliweza kuona au kushuhudia, ewe msikiaji na mwenye kusemeshwa maneno haya, halatuhum bibadrin, hali yao makafiri pale Badri, hina takbidu almalaikatu aladhabi arwahu lkafara, pale ambapo malaika wa adhabu walipopewa jukumu la kuja kuchukua roho za makafiri wale. Ile tukio lilikuwa ni tukio special. Almujrimin, makafiri ambao wameishi kwa kufanya makosa ya makusudi. Wajawabu lau, na jawabu ya neno lau, lau ungeona, jawabu yake haikuandikwa. Jawabu lau mahdhufun, jawabu ya lau kimaandishi haipo, litahwili, kwa sababu ya kuonyesha uzito wa jambo linalosimuliwa. Maana yake inakadiriwa la raaita amran fadhi'an wa sha'nan hailan, Ungeliona jambo la kunyongesha wanalofanyiwa na kitu kinachotisha. Hali ilikuwa sio nzuri kwa upande wao. Qala Abu Hayyan, na amesema Abu Hayyan, wa hudhifa jawabu lau, imeondoshwa kimaandishi jawabu ya lau, jaizin balighin hadhfuhu, yani huu ni utaratibu wa kumfanya msemeshwaji au msikilizaji aone panazungumzwa kitu kwa toni kubwa, yani kwa upeo wa hali ya juu wa mazingatio. Pale ungeona mambo makubwa mno. Fi mithli hadhihi, maneno yanayosemwa kwa mtindo kama huu, mfano wake, liannahu yadullu ala tahwili wa ta'dhimi, huwa yanaonyesha dalili panazungumzwa kitu kinachotisha na kikubwa mno. Mara nyingi huwa tunapitia aya kama hizi na tunatoa mifano hata kwenye maisha yetu ya Kiswahili. Wewe ushakuwa mzee, una watoto wako vijana mabarobaro, kafanya maudhi, ulikuwa unatamani umtie adabu, lakini utampataje kijana na wewe ushakuwa hali dhofu? Ukimsogelea kakimbia, unabaki tuseme we kimbia, ruka paa, lakini nikikutia mkononi basi unabakia hivyo. Sasa hii kwako wewe msaada wake unamfikishia ujumbe, hili ninalo na siku nikikukamata utajua nitakufanya nini. Unamwachia yeye maswali mengi ya kujiuliza, mzee atanifanya nini kwa mfano. Sasa Allah yeye hana kushindwa alikonako binadamu. Binadamu anaweza akatoa ndaro, lakini hicho anachoahidi akashindwa kukitimiza. Lakini Allah anapoahidi jambo ana uwezo nalo, kwa sababu Allah hapitwi na wakati, hazeeki, hachoki, na hakuna hila inayopangwa na kiumbe ikawa imemzidia maarifa. Kwa hiyo anaongea kwa hamasa, kwa hisia, kwa uzito, kwamba hapa panazungumzwa jambo unalotakiwa ulichukue kwa mtazamo wa hali ya juu. Huoni, lakini kama ungeliona yanayotendeka pale, ungeliona kitu kikubwa sana. Yani la raita amran fadhi'an la yakadu yusaf, kama ingelikuwa kuna uwezekano wa wewe kuona, ungeona jambo la kudhalilisha, la kunyongesha, ambalo hakuna namna ya kuweza kulisifia mpaka ukaweza kufahamu hali yake. Kana mambo mengine yaliyo katika uwezo wa Allah, akili zetu pia sasa hivi hazihimili. Hata ukisimuliwa, hata ukipigiwa mifano, hakuna mfano ambao unaweza ukapigiwa ukaupata kwa picha za matukio ya akhira. Lakini kwa ujumla ufanye makadirio, wale watu ndio roho zinachukuliwa, na kila mtu anayekufa roho yake inachukuliwa. Lakini kuna wanaochukuliwa roho zao kwa nafuu na kuna wengine roho zao zinachukuliwa kwa shari. Malaika wanachukua roho, halafu wanawaadhibu na hao wenye kuchukuliwa roho. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga usoni, kichogoni, kifuani, mgongoni, piga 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 piga, hata roho ikitoka mtu taabani, kaumia. Tadribuhumul malaikatu, malaika huwa wanawapiga hawa watu wakorofi. Yeye kishawafanyia wengi ukorofi, lakini na yeye siku ya kuchukuliwa roho yake inachukuliwa kibabe hivyo hivyo. Tadribuhumul malaikatu, malaika wanakuwa wanawapiga wale watu. Min amamihim wa khalfihim, sehemu yao ya mbele na nyuma, yani usoni na kichogoni, wanawapiga. Ala wujuhihim wa zuhurihim, kwenye nyuso zao na migongoni mwao. Bimaqami min hadid, wanapigwa kwa mallets za chuma kama nyundo hivi, piga piga piga, Na roho inatolewa. Hiyo ni matendo, action wanafanyiwa, lakini na maneno mabaya pia wanaambiwa, kama wadhuku adhab alhariq, wanaambiwa onjeni adhabu ya moto, yani nyinyi kutoka hapa mnaenda motoni, uwe mtu wa motoni, wanakuambia hivi hivi, wanakupa makavu live. Yani wewe leo ndo unaondoka hapa kwa mtindo huu unaondoka, na wewe ni mtu wa motoni, unaenda motoni. Kwani wewe unachukuliaje mtu kafanya kosa la uhalifu, pengine wa mauaji, ushahidi umekamilika, kesi imesikilizwa, halafu hukumu inatolewa, anaambiwa utahukumiwa kunyongwa mpaka ufe, mahakama imekutia hatiani. Unaichukuliaje kwa anayehukumiwa? Anaondoka mahakamani, anachukuliwa na askari wa magereza kumrejesha mahabusu, akasubiri siku yake ya kuuawa. Unaichukuaje nafsi yake inavyokuwa? Anakuwa katika distress condition. Kwa hiyo na huyu keshaishi sana duniani, keshayafanya mengi aliyoyafanya, kayafanya kifua mbele, hamuogopi yoyote, lakini na yeye siku yake ya kuchukuliwa roho anafanyishiwa kivitendo na maneno mabaya anapewa. Na ni kweli ndivyo inavyokuwa. Akiondoka hapa anakuwa yeye ni mtu wa adhabu tu. Wadhuku adhab alhariq, wanamwambia onja adhabu ya kuungua. Wayaquluna lahum, yani wanawaambia malaika, wanawaambia watu, katesa we muda wa uhai wake, with full confidence, haogopi kitu, na anasema mimi sina pa kushtakiwa, na uwezo wa kukufanya lolote, na mimi sifanywi kitu, kwa sababu anajua kapewa agizo halali akushughulikie. Sasa na yeye siku ya kushughulikiwa yanamfika mambo, lakini nyinyi hamuyaoni. Nyinyi mlio hai, baba yenu huyu, kaka yenu huyu, mjomba yenu huyu, mpo wakati anaugua, roho inachukuliwa, hamuyaoni yanayomfika. Mngelikuwa mnayaona mngepata adabu kidogo. Wanawaambia malaika pamoja na kipigo, lakini na maneno wanawaambia, dhuqu ya maashara alfajara, onjeni enyi watu mlioishi kwa kutenda maovu, adhaba nari almuhriq, adhabu ya moto unaounguza. Wa hadha bisharatun lahum biadhabi alakhirah, hii ni bishara wanapewa mapema kwamba umeshastarehe kiasi ulichostarehe, kuanzia leo wewe ni mtu wa adhabu, huku unakokwenda ni adhabu tu. Ni bishara ya kwamba hawa watakuwa ni watu wa adhabu huko akhera. Waqila, na panasemwa vile vile, kanat maahum aswatun, hawa malaika wanaokuja kuchukua roho za watu wabaya wanakuja na fimbo, mijeledi. Aswat jamu ya neno saut, sauti ikiwa moja, aswat nyingi, wanakuja na fimbo min narin, tena zimesarifiwa motoni huko, za moto. Yadribunahum biha, wanawapigia wale wanaochukua roho zao kwa fimbo za aina hiyo, na ndio wanawaambia dhuku adhab alhariq, onjeni adhabu ya kuungua. Fatashtaila jarahatuhum nara, mule mnamochapwa kwa ile mijeledi munawaka moto. Kwa hiyo wanaungua moto sehemu za majeraha yaliyosababishwa na kupigwa kwao. Lakini nyinyi mlio hai hamuoni vitu hivi, hamjafika wakati wa kuona hivyo vitu, na nyinyi siku zenu zikifika mnaona wenyewe. Kesha wanakupa na sababu, the reason behind, sababu ya wewe kufikishiwa haya, dhalika bima qaddamat aidikum, yamekufikeni haya kwa sababu ya kilichochumwa, kilichotangulizwa na mikono yenu. Maisha yote mlioishi mmeishi kwa dhulma tu, jeuri tu, makosa tu.
Hamkujua heshima ya Mola wenu hata ya shukurani kwa neema alizowapa. Kwa hiyo kilichotangulizwa na mikono yenu kwenye muda wote mlioishi ndicho kilichosababisha leo mupewe maamuzi haya. Dhalika bima qaddamat aidikum, munafikishiwa haya kwa sababu ya kile kilichotangulizwa na mikono yenu, manake matendo yenu mliofanya, mnalipwa kuanzia leo na kuendelea. Dhalika aladhabu, adhabu hii mnayopewa leo, bisababi ma kasabtum min alkufri wal atham, ni kwa sababu ya mulioyachuma ukafiri na matendo ambayo ni ya dhambi. Yale mliokatazwa nyinyi ilikuwa ndo hobi yenu, ndo mlichofanya. Yale mliohimizwa nyinyi hamkuona faida yake, mmedharau na kuyaacha yote. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Mtu huyu kaishi muda alioishi hakusadiki yale mazuri yaliyoamrishwa, kwa hiyo hakupractice chochote. Kawajibishiwa swala, hakuswali hata siku moja, na kama aliswali kaswali ndivyo sivyo, swala yake haikuwa sahihi. Walakin kadhaba watawalla, alivyoishi huyu mtu muda wote alioishi kakadhibisha yote aliyowajibishiwa na akayaweka nyuma ya mgongo, kafanya alivyotaka mwenyewe. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, anaishi na familia yake kwa majivuno. Alikuwa ni mtu wa starehe tu hapa, kama ndo kaletewa duniani starehe tu. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Yani hivi ukiwa uhai na starehe zako unaambiwa maneno hayo, wewe uyasikii. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, tena ole wako kisha ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, binadamu anadhani kaletwa hapa duniani acho yafanye atakavyo tu, hana majukumu, asiambiwe kitu. Sivyo hivyo, kaletwa kwa malengo. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, jeuri yote hii kaipata wapi? Kwa sababu gani anajivuna? Kwani si alikuwa manii tu yaliyomiminwa sehemu ya mfuko wa uzazi, kaanzwa huko. Sasa hii jeuri kaipata wapi? Na kahudumiwa mpaka kawa mtu, neema zote alizotumia kapewa bure. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, aliyekufanyia yote hayo kutokana na punje ya manii mpaka ukawa mtu, tena umekuja kiduchu kakukuza mpaka ukawa mkubwa, una nguvu, una akili, una elimu, una mali, bado humjui tu aliyokufanyia yote hayo. Alaisa dhalika biqadirin, aliyokufanyia yote hayo unafikiri hana uwezo tena ala an yuhyiya almauta, kumhuisha mtu akishakufa? Wewe kufa, lakini utafufuka tena, na hapo utalipwa yote uliyoyafanya kwenye uhai huu wa kwanza. Aya zote hizo zipo.